Kaunti mbalimbali za ukanda wa Pwani wamekusanyika katika kaunti ya Tana River kushiriki kambi ya kanda inayolenga kuimarisha uongozi, nidhamu na stadi za maisha miongoni mwa vijana. Kambi hiyo pia inalenga kukuza uzalendo, utunzaji wa mazingira na mshikamano wa kitaifa. Abdulaziz Nameka na taarifa hii.
Mavazi ya kipekee ya wanaskauti, gwaride na shughuli mbalimbali za kujifunza kwa vitendo zilitawala siku ya ufunguzi wa kambi ya wanaskauti iliyowaleta pamoja washiriki kutoka kaunti za Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Taita Taveta na Tana River. Waandalizi wa kambi ya wanaskauti wanasema mpango wa kuwaleta wanaskauti pamoja unalenga kuwajengea vijana uwezo wa kukuwa viongozi bora, kuwafundisha nidhamu, kuwakuza katika maadili na kuwahamasisha kutoka huduma kwa jamii.
And basically our role is to educate this youth in intellectual and developing them to become responsible leaders in our community. So I will urge our youth who are outside there to join scouting. We not only have scouting in school, even we have scouting in open. We can form open unit and we give you a scout leader who will take you through so that we move forward, because this nation is a youthful nation.
Maafisa wa elimu wamepongeza harakati ya maskauti wakisema zinakamilisha elimu ya darasani kwa kuwajengea wanafunzi uwajibikaji, ushirikiano na uwezo wa kujitegemea.
Kukuza vipawa za watoto wetu katika uongozi, katika maadili, katika kuweza kufanya kazi pamoja na kuwawezesha kukua wakiwa wazalendo wa kujipenda wenyewe, kupenda wale wako karibu nao na pia kupenda nchi yao.
Maana elimu, umuhimu wa elimu ni faida ile mtu anapata kwa maisha yake, na hiyo inapatikana kwa upande wa scouting ambayo ni njia moja ya elimu, na pia ile CBE ambayo tunafunza kwa formal system. So na encourage everybody else ajoin, walimu wetu they should venture so that we encourage hawa wanafunzi wa join pia scouting.
Mafunzo haya yatachangia kuwaandaa wanafunzi kwa mtaala wa CBC na kuwapa nafasi ya kujifunza ujuzi mpya na kuwajenga kinidhamu, uzalendo na hivyo kukuza kizazi chenye maadili na viongozi bora wa baadaye.
Scouts fully embraces the CBE curriculum, whereby the learners are doing things practically. As you have gone round, you have seen learners are doing things with their own hands. They are given projects, they are given questions whereby they are able to do, they are doing them themselves. So we don't do for the learners, they are implementing what we teach them in class. So I can say Scout is CBE full curriculum.
Wakati huo huo, wito umetolewa kwa Wizara ya Elimu kuangazia na kuunga mkono wa mafunzo ya maskauti shuleni kwa kutoa usaidizi unaohitajika ili kuepuka hali inayowalazimu walimu na wanafunzi kutumia gharama ya kuandaa wanaskauti.
Lakini most of the time ni kwamba wanafunzi wana chip in katika mifuko yao ili kuweza kufika katika mashindano kama haya. Kwa hivyo naomba sana Wizara ya Elimu iweze kuangazia swala hili, waweze kusimamia walimu pamoja na wanafunzi ili kuhakikisha kwamba shughuli kama hizi zinaweza kutendeka vizuri bila shida yoyote.
Abdul Aziz Nameka, TV47, Tana River.
Tuangazie mengine. Taasisi ya biashara